Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki ametoa hakikisho kuwa serikali inakusudia kupiga jeki ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka ya Umma ili ifanye kazi kwa uhuru. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa mkakati wa ODPP, Naibu Rais amesisitiza umuhimu huo kati ya mashirika kwa ufanisi wa ofisi na taasisi za kikatiba. Kindiki amesema mafanikio ya taasisi kama ODPP yanategemea ushirikiano na taasisi nyingine za serikali.
Let's have His Excellency also have his book so that we stand there with our books that has been officially launched.
I am here to support and endorse this strategic plan by the ODPP and commit to the government's full support of its implementation. The executive is committed to providing resources, finances allowing, to ensure that we not only enhance but also safeguard the independence and interdependence of the offices and institutions. President Ruto has been steadfast in his emphasis that he will not interfere with the functions of independent offices, but he encourages a whole of government approach with the criminal justice system.
The ODPP strategic plan identifies 7 strategies sought to be addressed, namely prosecution performance and quality assurance mechanisms, funding and resources, terms and conditions of service, human resource capacity development, interagency collaboration and cooperation, organizational effectiveness, infrastructure and work environment, and implementation of policies and guidelines.
Maofisa wa polisi huko Garissa wamenasa magari mawili.